Habari, we ni mwanamke unasumbuliwa na mwasho wa mara kwa mara, unawashwa sehemu zako za siri. Unaweza ukapata ufafanuzi zaidi ni kwa nini unawashwa. Kuwashwa kwa mwanamke ni jambo ambalo saa zingine linatokea na ni la kawaida. Kuna sababu nyingi sana kwa nini mwanamke anaweza kuwa anawashwa ukeni. Sababu kuu sana sana inayosababisha wanawake kuwashwa ukeni ni fungus kule maeneo ya ukeni, au kitaalam vaginal candidiasis. Vaginal candidiasis ni nini? Au fungus ukeni ni nini? Vimelea vya fungus vinaota ukeni kusababisha mwasho, na saa zingine huwa inatoka na majimaji au uteute mweupe ambao hauna harufu, lakini unasababisha mwasho. Sababu zipi zinaweza kumfanya mwanamke akawashwa au kupata fungus ukeni? Moja, lishe yake. Najua unaweza kuwa unashangaa lishe. Ndiyo lishe. Wewe ni mwanamke unayefurahia kunywa soda? Wewe ni mwanamke unayefurahia mlo wako kila siku kazini unashinda, au uko ni mwanachuo unatumia chipsi kwa sana, unakunywa soda sana, juisi sana. Je, hayo ndio maisha yako? Hiyo ndio lishe yako? Basi unakuwa uko prone kupata fungus ya ukeni mara kwa mara. Lakini pia mwanamke aliyeshaanza kufanya tendo la ndoa na mwenza wake, inakuwaje? Pale ambapo mwanamume anamwaga shahawa zake ndani ya mwanamke, huwa anabadilisha mazingira mazuri ambayo bakteria anaishi. Kuna bakteria mzuri anayeishi katika uke. Pale ambapo bakteria mzuri huyu mazingira yake yatakapoharibika, basi nafasi ya fungus inapatikana na fungus anaota kwa wingi. Baada ya hapo, mwanamke anapata dalili za kuwashwa na muda mwingine kutokwa na ute ute au majimaji meupe ambao hayana harufu na kusababisha mwasho tu. Wazo la leo au fundisho la leo ni kumkumbusha yule mwanamke kwamba asiogope pale anapowashwa. Kunakowasha kule chini, basi tafuta hospitali, tafuta kituo cha afya, tafuta daktari, kaa naye akushauri uweze kupata dawa na uweze kuendelea na maisha yako ya kawaida. Tiba ipo na inapatikana. Ninaomba kama una dalili ambazo umezisikia, pendelea ukapata kufika katika kituo cha afya, hospitalini na kupata ushauri mzuri kutoka kwa daktari. Tusiogope, kuwashwa kupo na isiwe siri yako tu, basi jaribu kutengeneza maisha yako na kupata ushauri zaidi hospitali. Asante.